Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo narudia somo hili. Nilishaeleza huko nyuma, lakini nimepokea maswali mengi sana mpaka nimejihisi kama nilichokoza nyuki kwenye mzinga wake. Sasa kutokana na maswali kuwa mengi sana, nimeona ni vema nirudie ili somo ili kwa wale ambao hamkunielewa vizuri kwenye somo lililopita mpate kunielewa vizuri leo. Nafikiri tukielewana vizuri leo, huko mbele mambo yatakuwa ni mtelemko kabisa. Karibuni tusafiri pamoja. Somo ambalo tunakwenda kujifunza ni jinsi ya kuitambua siku ya kubeba mimba. Mwanamke atajuaje kuwa leo ndo siku ya mimi kubeba mimba? Nilisema ziko njia tatu. Njia ya kwanza nilisema tunafuata dalili. Njia ya pili tunafuata ute. Na njia ya tatu nilisema tunafuata mzunguko au wengine tumezoea kusema kalenda. Kwenye hii njia ya kwanza ya kufuata dalili, nilisema ziko dalili kubwa mbili. Dalili ya kwanza ni kwamba joto la mwili la mwanamke huwa linapanda. Kwa hiyo mume, kama umeshamzoea mke wako, siku hiyo ya kubeba mimba, hata ukigusana naye hivi, unaona ni moto kuliko kawaida. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni dalili tosha kwa siku hiyo ni siku ya mke kubeba mimba. Lakini kwenye dalili ya pili ni kwamba mwanamke huwa anapata nyege sana siku hiyo. Ningetolea mfano kwa wale wafugaji, kuku akiwa anataga, kabla hajaanza kutaga, jogoo anaweza kamkimbiza maili kadhaa anakimbia. Lakini yule kuku akishakuwa anaanza kutaga, jogoo huwa anainua tu shingo hivi, yule kuku analala. Ndivyo huwa inatokea kwa mwanamke siku ya yeye kubeba mimba, yani huwa ana hisia nyingi sana. Ndio maana ukitaka kuelewa, angalia wanafunzi au wale ma house girl, yani unakuta ni dakika sifuri amebeba mimba. Kwa nini? Huwa inatokea zile siku ambazo labda mwanaume anamuinda zile, yule anakimbia kimbia, lakini siku ile ya kubeba mimba ye mwenyewe anajipeleka. Ndio unakuta kidogo tu amebeba mimba. Mwanamke huwa ananyege mara tatu kwa mwezi. Ananyege kabla ya kuanza period, yani ya kupata damu. Anapata nyege tena baada ya kupata damu, na anapata nyege siku ya kubeba mimba. Kwa hiyo usiongozwe na nyege, lazima ujue hizi nyege ni za lini. Zile za kupata damu zile hapana, au zile baada ya kutoka kupata damu zile hapana. Umeshatoka kupata period, yani umemaliza damu yako, umekaa siku kadhaa, unaanza kupata nyege, unajua hii ndio sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri hapo tumeelewana vizuri. Kwa hiyo ni kuangalia joto la mwili au hisia za kushiriki tendo la ndoa. Kwenye ishu ya ute, tunajua kuwa wanawake huwa wanatokwa na ute mbalimbali. Ni kawaida. Anatokwa na damu, anatokwa na ute wa design fulani, design fulani, ndio maumbile ambayo Mungu ameumba. Lakini sasa siku ya kubeba mimba, mke huwa anatokwa na ute mzito kama kamasi hivi. Lakini ule ute mzito huwa unakuwa hauna rangi, tunasema colorless. Hauna rangi kabisa, lakini mzito kama kamasi. Kwa hiyo ukiona hiyo ni dalili kuwa ni siku ya kubeba mimba. Sasa unaweza ukaunganisha hizi njia mbili, njia ya dalili na njia ya ute. Kwa umetazama ute umeona amazing, na dalili unaona zimeconfirm, unajua leo ni siku ya kubeba mimba. Sasa njia iliyoleta maswali ni njia hii ya tatu ya mzunguko. Nafikiri hapa wengi, hii ya kwanza na pili mlinielewa vizuri. Hapa kwenye hii ya tatu sasa nilisema hivi, unavotaka kutumia hii njia, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni lazima uwe unajua mzunguko wako una siku ngapi. Hicho ni kitu muhimu. Ukiwa unajua hicho, huko mbele ni rahisi. Ukiwa hujui hicho, hautaweza kutumia hii njia kabisa. Bora ujitumilie hizi njia mbili hapa. Kwa nini? Hii inahusisha hesabu ili upate jibu kamili kamili. Kwa hiyo kama hauna mzunguko sawa sawa, tafuta njia ambazo zitakusaidia kuweka mzunguko kwako sawa. Ziko dawa nyingi tu siku hizi, mtu anaweza kutumia mzunguko ukawa stable.
Hauyumbi hata hivi, zipo. Tumia hizo dawa kujiwekea mzunguko vizuri. Kama unataka kutumia njia hii. Ukiona huelewi chochote, bora usitumie kabisa hii njia. Sasa tuseme unafahamu vizuri mzunguko wako una siku kadhaa. Ukishakuwa unajua, kumbuka hivi, baada ya yai kushuka, siku ile yai limeshuka, wanawake wote kutoka lile siku yai limeshuka mpaka siku ya kupata damu, ya kupata period, wote ni sawa. Siku zinafanana urefu pale, wote ni 14. 14 wote, haijalishi mzunguko una siku ngapi. Ndio maana hapo naona nimeweka 14, 14, 14, 14, 14. Hizi hapa ni idadi ya siku kwenye mzunguko. Kuna yuko mwenye 26, kuna mwenye 27, mwenye 28, mwenye 29, mwenye 30, mwingine 35. Kila mtu ana mzunguko wake. Lakini urefu kutoka siku yai limeshuka mpaka kuja kupata damu wote ni 14. Sasa kumbe tunaweza tukapata kirahisi tujibu. Kumbe tumeshajua kuwa yai likishashuka mpaka kuja kupata damu tena ni siku 14. Kumbe ili tuweze kujua siku yai lilishuka ni lini, tunatakiwa tuchukue idadi ya siku kwenye mzunguko tupunguze hii 14. Kwa hiyo huyu mwenye siku 30 anatakiwa achukue 30 apunguze 14. Utajua kuwa wewe siku ya kubeba mimba au siku ya yai kushuka ni siku ya 16. Huyu mwenye 29, chukua 29 toa 14, unapata 15. Kumbe wewe ni siku ya 15 ndio siku ya kubeba mimba. Hizi siku hapa unaanza kuhesabu tangu siku ya kwanza umepata damu. Kwa hiyo ile siku ya kwanza kupata damu unasema ndio ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaenda unahesabu mpaka ile siku kulingana na mzunguko wako. Wewe mwenye 26, siku 26, chukua 26 toa 14, utapata siku ya 12. Kumbe utahesabu tangu umepata damu ile siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya 12. Unajua ndio siku ya wewe kubeba mimba. Ndio siku ambayo yai linashuka. Ndio siku ambayo kwa kizungu wanasema ovulation day. Na hii siku ndio siku ambayo mara nyingi mtoto wa kiume anabebwa hapa. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri. Lakini sasa sio lazima ukashiriki tendo la ndoa siku hii peke yake ndio uweze kubeba mimba. Kuna siku kadhaa mbele yake. Utazijuaje hizo siku? Ukishapata kuwa siku ya yai kushuka ni lini, kama hapa tumepata ni 12, unatakiwa uongeze siku moja mbele na upunguze siku mbili nyuma. Kwa hiyo kama huyu hapa unaongezea siku ya 13, na huku utarudi itakuwa ni siku ya 10 na siku ya 11. Huyu mwenye 13 siku, kwa hiyo rudi itakuwa ni siku ya 11, siku ya 12, siku ya 13 yenyewe na siku ya 14. Huyu mwenye siku ya 14, kwa hiyo itakuwa ni siku ya 12, siku ya 13, siku ya 14 yenyewe na siku ya 15. Huyu mwenye siku ya 15, kwa hiyo atarudi tena siku mbili nyuma. Kwa hiyo itakuwa siku ya 13, siku ya 14, siku ya 15 na siku ya 16. Huyu mwenye siku ya 16, kwa hiyo yeye itakuwa siku ya 14, siku ya 15 na siku ya 16 na 17. Hapo. Kwa hiyo hizi siku hizi ukishiriki tendo la ndoa siku yoyote kati ya hizi hapa unabeba mimba. Ni rahisi kabisa, ni hesabu ya kitoto. Kila mtu unaweza kufanya nyumbani. Najua mpaka hapo mmeshaelewa. Sasa wengi tumeshazoeaga, tunaambiaga ile siku ya 14 huwa inakuwa hivi. Imewekwa wastani kwa wanawake wote mzunguko wao na siku 28. Kwa hiyo tukichukua 28 tukitoa 14 tunapata 14. Ndio maana unasikia siku ya 14. Lakini hatuwezi kusema kuwa wanawake wote wana 28. Hapana, wako wenye 26, wako wenye 30, wako wenye 29. Ndio maana tunatumia hili jedwali ili kuweza kuelewa vizuri kuwa huyu mwenye hivi siku yake ni lini, huyu mwenye hivi siku yake ni lini. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana vizuri. Sasa wengine mnaniuliza tutapata lini watoto?
Yaani nitapata lini mtoto wa kike? Nikitaka kupata mtoto wa kiume nipate lini? Hiyo nakupa kwa kifupi kwa sababu ni somo refu pia. Kwa wewe ambao unatafuta mtoto wa kike, cheza na hizi siku mbili hizi za mwanzo. Hizi siku mbili za mwanzo, cheza na hizi. Usishiriki hii siku yenyewe. Cheza na hizi siku mbili za mwanzo. Uwezekano wa kupata mtoto wa kike ni mkubwa. Na wewe unayetafuta mtoto wa kiume, nenda kwenye ile siku yenyewe ya tukio. Kwa hiyo kama hapa tumechukua 30 kutoa 14 16. Kwa hiyo shiriki hii siku ya 16 yenyewe. Kama ni wewe mwenye 27, tumechukua 27 tumetoa 14, tumepata 13. Hii ya 13 ndio ushiriki. Ile siku ambayo yai linashuka, uwezekano mkubwa ni wa kubeba mtoto wa kiume. Nafikiri hapo nimegusia na hilo pia kwa sababu ni moja ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa sana. Lakini kwenye issue ya mzunguko, kwa mimi mzunguko wangu unacheza siku 28, 29, hapo huelewi vizuri, nimeshauri utumie dawa. Kuna dawa zipo tu za kienyeji nyingi tu. Tumia hizo dawa, kama umekosa unaweza kuniambia hata mimi mwenyewe ukapata kutoka kwangu. Mzunguko unatulia kabisa. Yaani kama siku ni kadhaa kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukatumia ile jedwali vizuri. Kitu cha mwisho, jamani, kuzaa ni baraka. Kwa hiyo kama ni baraka, tumuombe sana Mungu. Unaweza ukacheza na hivi vitu vyote na usifanikiwe kupata, kwa sababu anayekupa baraka ni Mungu. Muombe sana Mungu. Yeye anajua kuwa utakayemzaa atakuwa nani, atakupa lini, itakuwaje, kila kitu anajua. Kwa hiyo kama unaanza na hizi kitu, kabla ya kuanza kuzunguka madawa, kufanya nini, omba sana Mungu. Mungu atakupa. Mungu sio mwanadamu. Yeye anatujua sisi na anaweza kututimizia haja. Na kuna wakati anachelewesha ili mambo fulani yapite. Na kuna wakati anachelewesha ili kitu fulani kizuri kije. Kwa hiyo usiumie ukiona umechelewa kufanikiwa kupata mtoto. Nafikiri umenielewa vizuri sana. Ikiwa utakuwa na maswali, una maoni, una jambo lolote unatamani kushare na mimi, unatamani kujifunza au unatamani kupata hiyo dawa ya kutuliza mzunguko kutoka kwangu, unaweza ukaipata. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au unaweza kanitembelea ofisini. Ofisi yangu inapatikana Mbezi kwa Msuguri, Dar es Salaam hapo. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.